Ramtane Lamamra amesema kwamba taifa lake limevunja uhusiano wa kidiplomasia na Morocco. Imekuwa wiki moja tangu rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune kulieleza Baraza la Usalama kuhusu madhila wanayopata kutoka Morocco. Hayo yakijiri, kundi la kwanza la wakimbizi 51 kutoka Afghanistan wamewasili nchini Uganda. Stanley Nyari, na story habari hiyo tutakuletea tena baadaye muda mfupi kutoka sasa. Kwingineko ni kuwa msafara wa nyumbu ambao ni miongoni mwa maajabu nane ya dunia hufanyika kila mwaka nyumbu hawa wanapohama kutokana na mabadiliko ya msimu. Kupitia mradi ulioanzishwa na TikTok mwaka huu, itakuwa rahisi zaidi kwa watu kufurahia utazamaji wa msafara huu. Mweni Mwema na habari zaidi.
Uhamiaji mkuu wa wanyamapori nchini inafahamika kama maajabu ya nane ya ulimwengu. Wakati wa msimu huu mkubwa, wanyama kama vile pundamilia na nyungu huhamia Masai Mara nchini Kenya kutoka Serengeti, Tanzania, kwa sababu ya mandhari bora ya nchi ya Kenya. TikTok inaunganisha watu kutoka pembe zote za dunia walio na nia ya kuhifadhi asili na wanyamapori.
First, we want to welcome all the global travelers. At the same time, Kenya is where you can see the authentic African safari.
Tukio hili maalum la uhamiaji wa wanyamapori limewezekana kupitia kushirikiana kati ya TikTok na Bodi ya Utalii ya Kenya, Hazina ya Kimataifa ya Usalama wa Wanyamapori na Uhifadhi wa Kimataifa. Lengo lao kuwa kuelekea ulinzi wa wanyamapori duniani.
We are here at the Mara River in Masai Mara National Reserve, and definitely every August to October we can see the wildebeest migration and crossing across this beautiful river. And yes, it's exciting to see hundreds of thousands of wildebeest coming into this area. And yes, we want to use the social media and you by #MagicalKenya to support tourism, both balancing between lives and livelihood.
Kupata hatua zote za moja kwa moja za uhamiaji mkuu kutoka Masai Mara nchini Kenya pamoja na video za kielimu kuhusu tukio la uhamiaji mkuu na pia kuelewa jamii la Wamasai. Watazamaji wanaweza kuingia kwenye ukurasa rasmi wa TikTok Africa tarehe 25 na 29 mwezi huu wa Agosti kuanzia saa 2 na nusu hadi saa 2 na saa 4 unusu hadi saa 8 kila siku wakati wa Afrika Mashariki. Watumiaji wa TikTok wanahimizwa kutumia mtandao huo na kufurahia uhamiaji mkuu wa wanyamapori kwa kutumia hashtag Magical Kenya na pia kusaidia kuinua ufahamu wa uhifadhi wa wanyama hao na wengine wote kwa jumla. Mweni Mwema nikiripotia runinga ya KU.
Na sasa tuangazie akiba ya neno, na neno la leo ni hazina. Maana idara ya